Ya kwamba Bwana amesema hivi, Bwana amesema hivi, rekebisha njia zako, rekebisha uzima njia zako. Habari ya kusema lazima upokee urisivu kila siku, hayo sio mahubiri tuliyopewa na Bwana. Mahubiri tuliyopewa na Bwana ni mahubiri yaliyoenda shule, ni mahubiri ambayo Bwana anayafurahia, ni mahubiri ya kuwaonya watu wake. Ndio maana neno linasema onya, kemea, karipia. Karipia. Huwezi ukasema wewe ni mtumishi wa Mungu wakati hukaribii. Huyu akifanya kosa, mtumishi wa Mungu, Yesu akutie nguvu, utasonga mbele tu, hamna shida. No! Onya, kemea, karipia. Na hili hata kwa kanisa zima mnatakiwa kuonya, kukemea na kukaribia. Ni haki yako, sio mimi tu, yani sisikilizwi, wanamsikiliza baba. Baba ndio unatakiwa kuongea. Kemea, karibia, onya. Wewe nabii, unajiita nabii, hujui hata kuonya. Unajiita I'm a prophet. Are you a prophet? Prophet wakati umejaza mazinifu kanisani, yamejaa mazinifu kanisani, unasema wewe ni nabii. Ina maana hayo mazinifu yaone? Wewe ni mchungaji, una kazi ya kulaumu. Oh, manabii wa uongo wameshakuwa wengi. Ndio wamekuwa wengi. Wao kweli, bwana huoni hata dhambi iliyoko hapo ndani. Wewe una kifafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mmekasirika sana. Acha tuendelee. Najua mtanitafuta tu. Najua mtanitafuta tu. Na mimi nawakaribisha. Wala msipate tabu. Mtanitafuta tu. Kwenye kweli hii najua mtanitafuta tu. Injili ya kweli ni ile ambayo Bwana ameamua kuirekebisha mwenyewe sasa. Acha kuwadanganya watu, acha kuwatabiria watu ovyo. Unajificha ficha, unajificha ficha, mara chumvi na mafuta. Wewe ni mvivu wa kuomba. Wavivu wote wa kuomba ndio wanaotumia chumvi na mafuta. Njoo hapa tuangushe sebene la kuomba uone kama hujakimbia. Utakimbia hapa, tunaenda. Aya. Aleta habari gani hapa? Unalea vitambi tu. Wachungaji wamejaza vitambi tu makanisani, wamekaa tu. Ayo. Yaani akinyanyuka ile haendi hata kucheza sifa. Ile tu ya Kipentekosti, tusimame, amesimama. Anakaa baba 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 baba, akimaliza haya tukae. Yaani utazani puto. Wamejaa. Haleluya. Haleluya. Wapo wanaeti vizuri, unakuta anapohubiri wakati mwingine anatolea mifano ya kiti, anasema huko mbinguni tutaenda kukaa, tutastarehe, anakaa. Kumbe anapunguza maumivu ya kusimama, uzito umemzidi. Kipindi anasema tutastarehe, amekaa kwenye kiti, yani kapumzika kidogo, alafu ananyanyuka anaendelea. Mzee, mimi nasimama toka saa 1 mpaka jioni nahubiri, siogopi. Yaani siwezi kuumia kwa jambo lolote. Amen. Yaani ndio hivyo. Kunipiga huwezi, nilishawaambia. Nilishawaambia na manabii wanisikie. Kunipiga hawawezi, kurusha ndonga zao warushe, zinawarudia wao. Walijaribu wenzao. Alijaribu. Mzee wangu alijaribu kwenda kurusha ndonga aniue. Nilimuua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siuliwi kwa jambo lolote. Na ukija na bastola yako na kuhubiri, unatoa risasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha ushamba. Manabii, manabii, manabii in kila kona, manabii receive, receive, receive. Tumechoka kusikia receive. Tunataka watu wapone dhambi. Tunataka watu wapone dhambi. Usilete habari ya receive hapo. Hata hii madhabahu watakao kuja hapa sio wale watu wa receive. You need to do receive, receive. Pokea upako.
Pokea upako wa maombi. Yaani na kutabiria upako wa maombi na kutabiria kuwa na huduma kubwa. Mungu aliagiza tuwe na huduma ndogo. Huduma ni huduma, huduma ni huduma tu. Amen. Ninaonyeshwa katika ulimwengu wa roho, hasemi Bwana amesema. Ninaonyeshwa katika ulimwengu wa roho kanisa hili litakuwa kubwa sana. Tunajua, tunataka Bwana amesema nini na sisi. Bwana amesema nini na sisi? Manabii mpo hapa, manabii mpo hapa. Tangu huduma za uongozi zistopishwe, Mungu amesema nini na nyie? Tunataka kusikia kutoka kwenu. Mungu amesemaje? Hakuna hata ni kanisa. Kanisa la leo unasema ni kanisa, sio kanisa. Watu wanalia wakiambiwa uongozi hakuna, wanalia na kugaragara, wanasema Baba, haiwezekani, haiwezekani tukatembea wenyewe, haiwezekani Baba ukaenda ukiwa peke yako Baba, haiwezekani. No. Lakini nikiwauliza, kuna nabii Mungu kasema na yeye, na kama kasema na wewe amesemaje? Usiedit. Ukija kuedit, rafiki yangu, mimi ni editor mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ya kwangu ni original, fake naijua. Amen, amen, amen. Mtaendelea kuona vitu vingi, lakini nataka nimwambie juu ya habari ya manabii. Ukisikia ujumbe umekuja bila Bwana amesema nami, hebu upime huo nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.